Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi 313 waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wamekosa nafasi kutokana na uhaba wa madarasa uliopo kwenye shule za sekondari wilayani humo. Akizungumza wakati wa ziara kukagua shule Disemba 7, ofisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa Handeni Mtendeje Rashidi amesema kuwa jitihada zinaendelea kwa kumalizia madarasa yasiyoisha ili nao wapate nafasi.
Wanafunzi wote tuliowapanga ni 1092. Wanafunzi hawa ndio wamepangwa katika shule za kutwa. Kati ya wanafunzi 1411 waliofaulu. Kwa hiyo kwa mchanganuo huo tuna upungufu wa wanafunzi ambao hatujawapanga, wapo 313. Wanafunzi hawa hatujawapanga kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa.
Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Kileleni Eliakim Kapele na Beatrice Chaeka, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mlimani, wameelezea kuhusu wanafunzi wapya walioingia shuleni humo na mambo wanatakiwa kuyafanya.
Wengi hawajaja na vifaa vya usafi. Mfano tuliwaagiza ndoo waje na ndoo ndogo zile za lita 10, lakini walio wengi hawajaja nazo. Lakini hizo hazimzuii mwanafunzi kupokelewa. Mwanafunzi anapokelewa kama kawaida, lakini wanaendelea kukumbushwa kwamba wakamilishe hizo ndoo zao.
Makadirio yetu ya kuandikisha wanafunzi wa darasa la kwanza yalikuwa ni ya wanafunzi kati ya 80 mpaka 100 kulingana na uandikishaji wa miaka ya nyuma tulivyoona na wale wanafunzi ambao tulikuwa nao darasa la awali mwaka jana. Lakini pia katika darasa la awali ni wanafunzi 60 mpaka 70 kutokana na uandikishaji uliopita. Kwa hiyo uandikishaji wetu wa mwaka huu tunakaribia kufikia au kuzidi lengo, lakini mpaka sasa hivi tuna wanafunzi kati ya 84, lakini tuna imani mpaka itakapofika mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tumeandikisha wanafunzi wengi zaidi.
Akiwa na ofisa elimu shuleni hapo, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda amesema wananchi wasinukuu vibaya elimu bure na kuachia serikali kufanya kila kitu, kwani elimu bure imeondoa ada pekee, ila mahitaji mengine yapo kama kawaida.
Wananchi nawaambia wajitokeze, kwa sababu wanaosoma ni watoto wetu, na uhakika kila familia ina mtoto ambaye anahitaji kwenda sekondari au atahitaji kwenda sekondari. Mimi kama mbunge nimetoa milioni 24 kwa ajili ya kusaidia kununua vifaa vya viwandani pamoja na vifaa vingine ambavyo vitatumika kuongezea utengenezaji wa madarasa. Kingine ni kwamba kama unavyoona tunaendelea na msalagambo kuhusu ujenzi wa madarasa yetu mawili.
Jumla ya madarasa 12 yanahitajika katika shule za sekondari katika halmashauri ya mji wa Handeni ili wanafunzi waliobaki nyumbani waweze kuendelea na masomo. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.